Tunakupenda sana. CCM oye! CCM safi! Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Chifu Hangaya, Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu mpendwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiwa nimesimama kwenye umati huu mama, mbele yako kwa heshima na taazima na unyenyekevu mkubwa sana, na kwa roho ya kumshukuru Mungu kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, mwezi wa 10 mwaka 2020 ulipofika kule Momba bondeni, uliwathibitishia wanamomba kwamba mchagueni Condester, nami nitamshika mkono, nami nitamuunga mkono, nitashirikiana naye kwa ajili ya kuleta maendeleo. Mheshimiwa Rais, nikiwa nimesimama tena leo mbele yako, nimekuja na ushuhuda mkubwa mbele ya wananchi hawa wa jimbo la Momba. Wako baadhi ya wananchi wa jimbo la Momba ambao wametembea zaidi ya kilomita 180. Wamekuja kukuona ukiwa rais. Mbele yao niseme yale ambayo umetufanyia mama. Kwa moyo mkunjufu mama, ninapiga magoti ninasema tunakushukuru sana kwa miradi ya maendeleo. Tunakushukuru sana mama. Mheshimiwa Rais, sisi Momba, wananchi wa jimbo la Momba, miaka 10 iliyopita tulikuwa kwenye dimbwi la giza. Wananchi wa Momba walikata matumaini na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na kuna wakati pia walipoteza matumaini na chama chetu. Lakini Mheshimiwa Rais, ninapoongea muda huu, tumeweka faraja kubwa mbele ya wananchi wa jimbo la Momba. Wako hapa ni mashuhuda. Pesa za miradi ya maendeleo ambazo tulipokea katika miaka 5 ni sawasawa na pesa ya miradi ya maendeleo ambazo tulipata miaka 10 iliyopita. CCM oye! Mheshimiwa Rais, nikianza kutaja kwa uchache, katika miaka 5 tu ya kipindi ambacho wewe ukiwa rais na mimi binti yako nikiwa mbunge, nikija kuomba kwa sauti na kuomba na wewe ulivyo rais msikivu, ukiwaagiza mawaziri waendelee kumiminika kwenye jimbo la Momba, zaidi ya mawaziri wako 8 wamefika kule kijijini na kujionea uhalisia. Tumejenga madarasa ya shule za msingi mapya 107. Tumejenga shule vitongojini zaidi ya shule 30. Wakati huo kuna watoto walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 15 kwenda kwenye shule mama kwenda kusoma. Wazazi wako hapa, shule hizo wameziacha Momba na ni mashuhuda. Na siku hapa siongei siasa, tunaongea siasa ambayo inagusa maisha ya watu. Mheshimiwa Rais, katika shule za sekondari tumejenga madarasa 109 kwenye shule zetu 11 ambazo zilikuwepo, na tulikuwa na kata 14, kata 11 ndo zilikuwa zina sekondari, lakini tumekamilisha kata zote 14 na tumeongeza shule 2 za ziada kwenye kata ambazo ni kubwa. Ni nani kama Mama Samia? Mama Samia tupele chana, tupele chilonda, ngatuti watupela. Mheshimiwa Rais, kama umekuwa ukisikia, nimekuwa mimi binti yako nikibeba ajenda ya kumtoa ndoo mwanamke kichwani. Nimekuwa nikija na picha za kuonyesha uhalisia maji ambayo wanamomba wanakunywa. Lakini katika miaka 5 iliyopita pesa ambayo tulipokea kwenye miradi ya maji ilikuwa ni bilioni 3. Lakini mama, binti yako nakwambia, as you are speaking now, pesa ambayo tumepokea ni bilioni 21.6, na kuna miradi mikubwa ambayo inatekelezeka. Pale Msangano tuna mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 6 unatekelezeka. Mheshimiwa Waziri amekuja kusaini mradi mkubwa hapa. Tunatarajia kupata maji kutoka Mto Momba kule jimboni kwangu, ambapo tutawahudumia na wenzetu hapa Tunduma na wenzetu kwa Mlowo, wote watakunywa maji ambayo yanatokea Momba kwenye ardhi ya binti yako. CCM oye! Mheshimiwa Rais, nilipokupokea pale Miunga ukashuka kule chini kwenda kuniombea kura, nafikiri wewe mwenyewe uliona ule mlima jinsi ulivyokuwa na mateso mama, lakini leo ningekukaribisha jimboni kwangu uje, ule mlima wote umeshushwa na tumetandika kilaka cha lami. Mheshimiwa Rais, magari yalikuwa hayawezi yakapita, sio kosta, si bajaji, lakini tunapanda na tunashuka. Mheshimiwa Rais, kipindi hicho miaka 4 5 iliyopita tulipokea pesa ya miradi ya maendeleo ya barabara Bilioni 4.7, lakini mpaka kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu tunailisha bunge pale, Mheshimiwa Rais, tulikuwa tumepokea bilioni 9.999 kasoro senti tu kufikisha bilioni 10. Mheshimiwa Rais, tumefungua barabara nyingi. Kuna wananchi hapo wanatoka kata ya Kapele, Mheshimiwa Rais, zaidi ya miaka 15 barabara tulikuwa ili tuweze kufika kata ya Kapele makao makuu ni lazima tukapite nchi ya Zambia. Mheshimiwa Rais, mimi mwenyewe nikiwa naenda kuboresha taarifa za kupiga kura kwenye kata ya Kapele ambako natoka, nililala siku mbili. Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara wanaotoka mkoa wa Rukwa, jimbo la Kalambo, Zambia, hata sasa hivi mahindi yanatoroshwa kwenda Zambia kwa sababu barabara ni bora, inapitika. Barabara ya Kakozi Ilonga imefunguliwa. Mheshimiwa Rais, tumefungua barabara mpaka vitongojini. Wananchi wa kata ya Chitete wako hapa. Tumefungua barabara ya kwenda Mbalwa, tumefungua barabara ya kwenda Lozi, tumefungua barabara za kwenda Sante. Mheshimiwa Rais, tumefungua barabara zaidi ya 20. Tumeongeza mtandao wa kilomita za barabara jimbo la Momba. Wananchi wako hapa. Tunajua hatujakamilisha, lakini nataka kuhakikishia wananchi wa jimbo la Momba yajao yanafurahisha. CCM oye! Mheshimiwa Rais, tukija kwenye upande wa umeme, wakati mimi unakuja kuninadi na kuwathibitishia wana Momba kwamba mpeni binti huyu kazi anaiweza, tulikuwa vijiji 20 tu ndio vilikuwa vina umeme, tuna vijiji 72. Mama, nakwambia hivi ninavyozungumza na wewe, kufikia mwaka 2023 vijiji vyote 72 vyote tuliviwasha umeme, na kwenye baadhi ya vitongoji tumebakia na vitongoji kama 100 tu kidogo, ambao mimi naamini mama, mzigo huu kwako mbona mwepesi sana, na kwenye ilani tumeweka. Ni nini itashindikana kwa binti wa Mama Samia? Vijiji vyote mama, naamini kufikia 2028 utakuwa umeshaniwashia umeme wananchi hao mpaka vitongojini, umeme utakuwa umefika. Lakini mama, wananchi wa Tunduma wako hapa, unajua hawa ni wafanyabiashara, lakini huwa wanahemea jimboni kwetu Momba. Kutoka hapa Tunduma kuna mahali kunaitwa Msangano, ili uende ukachukue mpunga. Mama, kutoka nchi hii umbwe, Mungu atupe aseme hii ndio Tanzania, tulikuwa tuje kupata daraja pale. Wewe ulivyokuja na nilikuomba ile siku, tumepata pesa ya daraja bilioni 2.99 ambayo imetengewa kwenye bajeti, lakini mpaka sasa hivi tumepokea bilioni 2.6 na mwezi wa 11 mama, ninaamini utamtuma waziri wa ujenzi ambaye utakuwa umemwandaa au waziri wa TAMISEMI, tutakuja kuzindua daraja. Watu wa Msangano, Mama Samia hajasikia mwe mwe ya kusalifya Msangano mikono, na watu wa Tunduma pia mama ni wanufaika wa daraja hili. Tumebakiwa na pesa kidogo tu kukamilisha jambo hili. CCM oye! Njendele au vyatosha? Njendele! CCM oye! Mama, tunakushukuru sana. Kuna barabara moja inaitwa Mloka Msamba ambayo ni kilio cha watu wa mkoa wa Songwe, lakini kabla ya kuhitimisha bunge la bajeti kule Kamsamba, tumesha saini mkataba tayari na mkandarasi, tunasubiri tu mambo haya yapite, watu wa Kamsamba wanaenda kupata lami kilomita 147. CCM oye! Na wakandarasi wameshafika maeneo yote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini Mheshimiwa Rais, wewe kabla hujaingia madarakani na mimi sijawa mbunge, jimbo la Momba sisi ni wakulima kwa 101%. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaenda kuchukua mbolea Mlowo. Tukijitahidi kidogo mama, tutajiibaiba humo Zambia, si unajua tunatoka mpakani hapa. Lakini nakuhakikishia Mheshimiwa Rais, sasa hivi sisi ndio tumeongeza. Ukiona ile takwimu ya watu ambao wanazalisha mahindi mkoa wa Songwe ni watu wa kutoka jimbo la Momba, kuanzia kata zote zilizoko huko kwenye lami, Nzoka, Ikana, Ndalambo, Kangamo, mama wote wanapelekewa mbolea huko huko, hakuna hata mtu ambaye anafuata mbolea huku. Kwa sisi mbolea ya ruzuku imetugusa na imepandisha uchumi wa mkoa wetu na mambo kede kede. CCM oye! CCM safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Rais, lakini pia haukuacha watumishi wako ambao wanatumika ndani ya halmashauri ya Momba. Mheshimiwa Rais, mimi wakati nakuwa ni mbunge, Ofisi zilizokuwa zinatumika na watumishi wa halmashauri ya Momba yalikuwa ni makazi ya kuishi tu, wamejenga tu nyumba pale. Mama, ukienda sasa hivi Momba ni magorofa kama ambavyo yako Dar es Salaam. Halmashauri tuna gorofa, mkuu wa wilaya na nyumba ya kuishi ni gorofa, ofisi yake mkuu wa wilaya ni gorofa. Watu wa TAKUKURU wameshamia Momba na watu watumishi kibao. Kwa pia hata watumishi wa serikali ili waendelee kutuhudumia mama, na wenyewe pia wameguswa. CCM oye! Mheshimiwa Rais, haukutuacha kwenye afya, haukutuacha. Nilipouliza miaka 15 iliyopita kituo cha afya kilichokuwa kimejengwa mama na chenyewe ni cha kuboreshwa, ni kituo cha Kamsamba tu na chenyewe ilikuwa ni zahanati pamoja na kituo cha afya Ndalambo. Lakini mama, tunapozungumza sasa tumepata hospitali ya wilaya ambayo imejengwa kwa zaidi ya bilioni 2.9, imekamilika na inatoa huduma, wanamomba wanakunywa dawa. Lakini katika kipindi cha miaka hiyo mitano, Mheshimiwa Rais, tumejenga vituo vya afya vitatu. Maana tulijenga kituo cha afya kipya cha Mkulwe, tukajenga kituo cha afya kipya cha Msangano na tukamalizia kituo cha afya Kapele ambacho kilikuwa kimepata pesa kama milioni 200 tu, lakini ukatumwagia mapesa milioni 300. Watu wa Kapele wako hapo wanafanyiwa operation, wakija huku Tunduma ni kwa sababu tu mambo ambayo yamezidi. CCM oye! Lakini hatukuacha kwenye zahanati, tumefungua zahanati 14 katika kipindi hiki. Wakati huko nyuma mama tulikuwa tunafungua zahanati 4 tu. Niendelee ama nisiendelee? CCM oye! Mheshimiwa Rais, kwa dhati ya moyo wangu na heshima kubwa sana na moyo wa unyenyekevu, Mheshimiwa Rais, sisi Momba hatujafanya haya kwa sababu ya kutafuta kula, la hasha. Wana Momba yanitu yakatika ntawalu mulozi ivintu vinotwa muombela sweswe nuchima mawe twapapata twiza kumwinu tukulenga mtupikula ja mchinzi tulile vyonsi vya kuchisila tuleke mamawe umwenzo wakwe uze uswepe kuchifua. Mama, nilikuwa nakuombea kula kwa Kilugha ili watoe kula zote hawa na Momba. Ndugu zangu wa Momba ambao mmekuja hapa, ninajua mmekuja kwa uchache kulingana na jiografia yetu. Ninaomba mpeleke salamu za heshima na za shukurani kwamba mmemuona Mheshimiwa Rais amekuja mbele yetu, na haya yote ambayo nimeyaongea tumeyaona huko kwenye manyumba yetu, tumeyaona huko kwenye vijiji vyetu, sijaweza kuyataja yote. Na katika kipindi chote Mheshimiwa Rais, wana Momba wamekiri, wamesema hata kama tunafanya siasa, tunafanya siasa tu, lakini katika kipindi ambacho tumepata miradi ya maendeleo ni hii. Na mimi nimewaambia hii ndo tumeanza tu, yani mama ndo alikuwa anakoka moto, sasa ndo tunaenda kupika, si ndivyo? CCM oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mama, tunakushukuru sana. Ubarikiwe kila unapoingia na unapotoka. Momba ni jimbo changa ambalo watu wake walikuwa wamepoteza matumaini, lakini sasa hivi mwanga ni mkubwa. Hapa walipo wamekuja, watarudi, wataenda kulala majumbani kwao kwa sababu barabara nyingi zinapitika. Na tunaamini Mheshimiwa Rais, ulipokuja mwaka 2020 na sisi tulikuomba kituo cha forodha ili tuifanye Momba iwe ni mji wa biashara kama hapa Tunduma, ili baadhi ya mambo kama madogo madogo, mama, haya zahanati, madawati, vitu vidogo vidogo, hatutamani tuwe tunakusumbua. Mimi nataka nikija bungeni nakuja kukuomba mamiradi ya bilioni 5, bilioni 3, bilioni 6, lakini tunaomba tukipata kituo cha forodha mama, huu msongamano wa magari unaouona ukatapikia kule Momba, tutalifungua jimbo la Momba, utakuwa ni mji wa kibiashara, lakini pia hata mapato yetu ya ndani yatapanda. Lakini bila hiyo pia kusahau mama, wakati mimi nakuwa mbunge, halmashauri mapato yao ya ndani ilikuwa ni bilioni 1.1, lakini mpaka tunafikia mwaka huu tumekusanya zaidi ya bilioni 3.5. Tumepiga mafanikio makubwa sana. Tunaamini mama, tukipata geti itatufanya hata ile mikopo ya 10% ambayo tunashindwa kuipata kikamilifu kwa sababu ya pato letu la 10% kuwa kidogo, kwa sababu ya halmashauri yetu ni changa, tunaendelea kuijenga. Tukipata geti la forodha, Mambo mengine yatajipa huko mama. Mungu akubariki sana, twakukunda sana. Mwah.